Thank you. Thank you very much. Get with me to the book of Jonah. Praise be to the Lord. Is everybody there? If I told you are there, shout amen. Thank you. I want to take the whole of the chapter. It has only 17 verses. It has only 17 verses. It's well. I'll take the whole of it, and our good God will take us through. Now, the word of the Lord, came unto Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, the great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. But Jonah rose up to flee unto Tarshish, for from the presence of the Lord, he said. And he went down to Joppa, and he found a ship going to Tarshish. So he paid the fare thereof, and went down into it to go with them unto Tarshish from the presence of the Lord. But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. Then the marines were afraid, and cried every man one unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea, to lighten it of them. But Jonah was gone down into the sides of the ship and he lay, and was fast asleep. So the shipmaster came to him and said unto him, What meanest thou, O sleeper? Arise and call unto thy God. If so be that God will think about us, that we perish not. And they said everyone to his fellow, Come and let us cast lots, that we may know for whose cause this evil is upon us. So they cast lots, and the lot fell upon Jonah. Then said they unto him, Tell us, we pray thee, for whose cause is this evil upon us? What is thine occupation? Whence thou, and whence thou comest thou? And whence comest thou? What is thy country? And of what people art thou? And he said unto them, I am an Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, which hath made the sea and the dry land. Then were the men exceedingly afraid and said unto him, Why hast thou done this? For the men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had already told them. Then said they unto him, What shall we do unto thee that the sea may become unto us? For the sea wrought and was tempestuous. And he said unto them, Take me up and cast me forth into the sea. So shall the sea come down unto you. For I know that for my sake this great tempest is upon you. Nevertheless, the men vowed hard to bring it to the land, but they could not. For the sea wrought and was tempestuous against them. Wherefore they cried unto the Lord and said, We beseech thee, O Lord, we beseech thee, let us not perish for this man's life, and lay not upon us innocent blood, for thou, O Lord, hast done as it pleased thee. So they took up Jonah and cast him forth into the sea, and the sea ceased from her raging. Then the men feared the Lord exceedingly, and offered a sacrifice unto the Lord, and made vows. Now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah, and Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ndilo neno nililolisoma na huu ndio ujumbe ulionipatia. Wakati macho yangu yalikataa kufunguka kwa sababu ya usingizi, nilisikia sauti ikiniambia, sasa watakutupa nje na nitafanya nawe nitakavyo.
Na uende uambie watu wangu, ni wakati wa kutapikwa, ni wakati wa kutupwa nje, nifanye nao nitakavyo. Nikang'ang'ana sana kuyafungua macho. Sauti ya pili ikaniambia Jona 1. Mungu wa neema na rehema, naomba sasa nisionekane, bali wewe uonekane. Utukufu wako na uwe juu yangu, nisinene bali unene. Nimekubali kupungua ili uongezeke. Nimekubali kunyenyekea ili utukuke. Bwana wa majeshi, jiinue, jidhihirishe na ujitukuze. Kibali chako, uweza, uaminifu wako, faraja na fadhili zako na zitoshe, manake unastahili na umetukuka. Ewe ndiwe Mungu na ewe ndiwe Bwana. Utakatifu wako, wema, neema na rehema zako na faraja na fadhili zako na zitoshe. Jiinue, ujitukuze na ujidhihirishe, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amina. Aki nimechoka. Nimebebwa na mashua za watu zenye zinanipeleka kwenye siendi. Leo natangaza katika jina la Yesu, lazima wanitupe nje, niende kwenye Mungu wangu alikuwa ananipeleka. Come on, say it again to your neighbor. Mwambie nimebebwa sana na mashua yenye haiendi kwenye mimi naenda. Nimetatizika sana katika mashua hii, watanitupa nje, niende kwenye Mungu wangu anataka. And the Bible says the Lord spoken to Joshua. Mungu aliongea na Jona, sio Joshua. Mungu aliongea na Jona. Alipoangalia mji wa Nineve, akaona vile kumekuwa kama vile mahakama za Kenya zilikuwa zimesema. Nashukuru Mungu nilisikia wote wanalisaini. Sijui kama ni mushene ama ni kweli. Wakilisaini ndio vizuri, at least kuwe na judiciary ile inaogopa Mungu. Nilisikia wakisema wanaume wawe wanaume na wake wawe wanawake. That is very ungodly. Na niliwaambia nchi ya Kenya, utawala ulio juu hauogopi Mungu, mkaona kama ni mchezo. Wanaume wakiwa wanaume, Mungu anasema si vyema huyu mwanaume akae peke yake, nitamfanyia msaidizi aliyemfaa. Akamfanyia mwanamke na akawaambia zaeni mjaze dunia. Sasa jameni, mwanamke akiwa mwanamke watazaa uzao huu, kwa sababu Mungu amesema tuzae tujaze dunia. Tukioana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, tutatoa uzao wa kujaza dunia wapi? Na iwafikie, najua itawafikia. Najua itawafikia. Anyway, I don't fear. Kufa na kuishi zote ziko kwa mkono wa Mungu. Wengi siku hizi hata hawagojeki, anapanda pikipiki anaenda anakufa tu. Kifo kiko everywhere. Kifo kiko everywhere. Brazil walidharau Mungu kwa hali hiyo. Wakatengeneza Mungu wao na wanawake wakavuliwa nguo. Huyo Mungu wao akabebwa juu sana. Na wakatengeneza sculpture ingine wakasema hiyo ndio Yesu. Yule Mungu wao akaletwa wakasimamishwa hapo na wakachapa sana yule waliyemuita Yesu, wakavunja vunja. Wakasema hawajui Mungu mwingine ila huyo Mungu wao aliyewasaidia, wakamvunja na wakamaliza Yesu. Wakati walikuwa wanashangilia, dunia ikapasuka ikawameza wote. Brazil juzi tu ikawameza wote na hiyo miungu yao. Upepo ulikuja from nowhere, maji yakakuja from nowhere. God still exists. Mungu bado anaishi, Mungu bado yuko hai. Usione hali unayoipitia ukadhani ya kwamba Mungu hayupo. Usione matatizo machache ukadhani ya kwamba Mungu hayupo. Mungu bado anaishi, Mungu bado angalipo. Ikenya, Ikenya, wapende wasipende, Mungu najua atatutumania vile alitumania Nineve. Najua Mungu atatutumania vile alitumania Nineve. Mungu aliangalia uovu wa Nineve. Ikawaje ni mji aliupenda sana. Wanaume walienda hivyo na wanaume, wanawake wakaenda hivyo na wanawake. Ni kama wanaingiwa na roho wa Sodoma na Gomora. Wakawa na uovu ule wa uovu. Wakabishana, wakakatana na Mungu. Na Mungu akawa ameapa kwamba hawa watu lazima nitawamaliza. Manake mimi sitabishana na mwanadamu hata kidogo. Wakati Mungu alitumana kwa ghadhabu zake, in the mighty name of the Lord Jesus, wakati Mungu alitumana kwa ghadhabu zake, yule Yona akajaribu kwamba, akafikiria kwamba anaenda kwingine, akafikiria kwamba atafuata njia zingine, akafikiria kwamba atafanya mambo mengine. I declare in the mighty name of the Lord Jesus, your destiny helper, hata akijaribu kuhepa aje, atakuja kwa njia yako. Your destiny helper, hata akipata njia za kwenda wapi, nigusie your neighbor, mwambie God will force him. Mungu Akuje kwako, atakuja kwako alete huo ujumbe, atakuja kwako alete huo msaada katika jina la Yesu Kristo. Manake mabishano yamekuwa mengi sana, matatizo yamekuwa ni mengi sana, vita zimekuwa ni nyingi sana, masumbukano yamekuwa ni mengi sana. The destiny helpers are running away. Ikawaje Mungu ametutumania, wanatoroka wakiangalia shida zetu na uovu wetu, wanaenda mbali. And the Bible tells me, wakati Yona alipoambiwa na Mungu aende Nineve, aende akahubiri, akaambie wale watu maovu yao, manake Mungu alitaka waghairi ili asiwaangamize. Mungu alitaka wabadilishe mawazo ili asiwaangamize. Yona akajijazia kwa moyo wake, akauliza, je, kwani hakuna manabii Nineve? Ni lazima mimi niende? Sitaenda. Kama ni lazima Nineve ihubiriwe, Mungu na atafuta mtu mwingine wa kuhubiri katika hiyo nchi ya Nineve. Yona akaghairi. In the mighty name of the Lord Jesus, nasema aliyetumwa kwako hata ajipige kifua aje, hata ajiinue aje, atamalizia kufika hapo kwako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia Yona akateremka Yopa, akaenda akapata mashua iko hapo, nayo ilikuwa inaelekea Tarshishi, akaingia ndani. Kai, najua hapa kuna mtu amejipata kwa mashua yenye hajui inaenda wapi. Najua hapa kuna mtu amejipata kwenye mashua hajui inaelekea wapi. Yeye anaona ni kana kwamba ni kutoroka anatoroka mashida, ni kama ni kutoroka anatoroka matatizo, anaona kama ni kujiondoa anajiondoa kwa aibu na kufinyilika na kufadhaika. Najua hapa kuna mtu aliyebebwa na mashua yenye hajui hata inaenda wapi. Ndiposa ndoa yako ilivunjika na haujui hali na jinsi ya kuisaidia. Mume wako kwa sababu alipenda kuoa, hata alipokuacha alienda akaoa. Mke wako kwa sababu alitamani Bwana, hata ulipomwacha alienda akaolewa, alipokuondoka alienda akaolewa. Wewe umebaki hapo ukijiuliza maswali. Umeulizwa na wanaume wengi uolewe, lakini mnapofika pale pa kwenda nyumbani unapata hawaendi. Umejipata ukitafuta kazi, karatasi zako ziko sawa, kusoma umesoma, umequalify kuliko wengine, wewe uko na masters degree, watu wako na diploma wanachukuliwa unaachwa, watu wako na degree wanachukuliwa unaachwa. Umejiuliza maswali mengi. Najua hapa kuna watu wengi waliobebwa na mashua zenye haziendi kwenye wanaenda, zenye haziendi kwenye walikuwa wanaelekea. Yona akapata mashua yenye ilikuwa inaenda Tarshishi, imepakiwa pale kwenye bahari ya Jopa. Akakuja akaingia, akakuja akafika ndani, na yeye hakutaka kuulizana maswali na watu, hakutaka kusema mambo mengi na watu, akaenda tu amelipa nauli yake, akaingia kule ndani na akajipatia kiti. Alipoona vile wanamwangalia mwangalia, akateremka akaenda chini, akajificha kule chini akalala. And the Bible tells me mashua ikaanza safari. In the mighty name of the Lord Jesus. Hiyo mashua iliyokubeba hata ikianza safari, kama haiendi kwenye unaenda, gusa your neighbor, mwambie watakurusha nje. Gusa your neighbor, mwambie watakurusha nje. Mwambie kuanzia leo natangaza katika maisha yako, kama Mungu aishivyo milele, hautabebwa na hizo mashua zenye haziendi kwenye unaenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu utarushwa nje. Mashua ikashika safari ikaenda, Mungu amenyamaza. Ilipofika katikati ya bahari, mambo yakaanza. God the master timer alikuwa amenyamaza tu, akianza vita ikiwa hapa kwenye shisho, anajua ingevutwa hata na kamba irudishwe hapa, Jona utolewe. Na kuambia katika jina la Yesu Kristo, hata kama uko kwa mashua isiyostahili, kwenye ulikuwa unaenda Jehova anakupeleka kwenye ulikuwa unaenda, Jehova atakufikisha kwa uweza na kwa mamlaka yake. Hata kama uko kwa mashua yenye ni wrong one, Jehova atakupeleka kwenye alikuwa anakupeleka. In the mighty name of the Lord Jesus. Mashua ikaenda ikafika katikati, bahari ikaanza kuchafuka, mawimbi yakarudikana, matatizo ya wakawasonga, upepo Pepo zikakuja nyingi. In the mighty name of the Lord Jesus. Mungu aliyetumania Yona katikati mwa bahari, naomba akutumanie katikati ya mashida zako, akutumanie katikati ya magonjwa haya ulio nayo, akutumanie katika mahangaiko haya ulio nayo, akutumanie katika kilio na machozi ulio nayo. For Mungu anaona bado, kwa sababu Mungu anaona bado, ni vile haikuwa imefika wakati. Mungu asiyelala na asiyesinzia aliona Yona akiingia kwa mashua kakwenda Tarshishi na akanyamaza. Nakwambia katika jina la Yesu, Mungu hajanyamaza bure, lakini anajua hiyo mashua haitakufikisha kwenye hauendi. Ingawaje ni kama amenyamaza hafanyi kitu, anajua hiyo mashua haitakufikisha. Uza your neighbor, mwambie haitakufikisha. In the mighty name of the Lord Jesus. So many people wako kwa matatizo, manake wako kwa mashua zenye haziendi kwenye wanaenda. You married the wrong person. Mwenye unamuita baba wa kiroho ni the wrong person. Mwenye unamuita your prayer partner ni the wrong person. Uko kwa mashua yenye haiwezi enda. Kwingine laana ziliachwa. Wengine wamezaliwa kwa misingi ya uganga. Wengine wamezaliwa kwa misingi ya uchawi. Wengine baba yao alikuwa maraya, kama yule baba anaitwa Gilead aliyepata maraya akazaa naye Jephthah. In the mighty name of the Lord Jesus. Nasema hiyo mashua haikufikishi kwenye inaenda, utashukishwa njiani. And the Bible tells me watoto wa Gilead wakashikana, wakakuja kwa Jephthah wakamwambia, wewe hautarithi ufalme pamoja nasi na mali ya Gilead hautapewa wewe, manake wewe ni mtoto wa maraya, lazima utoke hapa kwetu, na kama hautatoka kwetu tutakuua, kwa sababu hatutakugawia mali. In the mighty name of the Lord Jesus. Naomba hao watu mlio pamoja nao katika hiyo mashua wakuinukia wakufukuze, wakuinukia wakufukuze katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakatupa mali yao baharini, wakatupa utajiri wao baharini, wakatupa vyombo vyao baharini. Wanafikiria mashua ikiwa nyepesi mawimbi yataacha kuipiga, lakini vile walitupa zaidi ndivyo mawimbi yalipiga zaidi. Wakaambiana kila mtu aombe Mungu wake. In the mighty name of the Lord Jesus, natabiria mtu, hata ukiombewa miungu migani, hiyo mashua haitafika. Hata ukitabiriwa na watabiri gani, hiyo mashua haitafika. Bora haiendi kwenye Mungu anataka uende, haitafika kwenye Mungu hataki. Hautaenda kwenye Mungu hataki katika jina la Yesu. Hata wakuzidia nguvu aje, hata wakuzidia uweza aje, hiyo mashua haitaenda. Mawimbi yakarumbana sana, uchafu ukachafuka, bahari ikachafuka kabisa. Wakaambiana sasa hakuna lingine, sasa kila mtu aombe Mungu wake. Wakaomba miungu yao, wakauliza miungu yao, ikawa haiwajibu, hata nayo ikatoshwa baharini. Lakini mmoja aliona Yona akiteremka. Nataka nikuambie, kuna uwezekano hakuna mtu anakuelewa, kuna uwezekano hakuna mtu anakujua, kuna uwezekano hakuna mtu anashughulika na wewe, kuna uwezekano watu wote walikubloka, kuna uwezekano watu wote walikutoa kwa simu zao, hata wengine walibadilisha namba za simu usiwafikie, hata wengine unaenda kwa ofisi zao wanasema uambiwe hawapo, wengine unapiga simu zinapewa watoto, anakuambia mamia ameniambia nikwambie hayupo. But in the mighty name of the Lord Jesus, kuna mmoja anakujua anaitwa Yesu, anajua mahali unaonea shida, anajua mahali unasumbukania. Kuna mtu aliona Yona akiteremka kule chini, akashuka chini ya ile mashua, akamwendea Yona, akamuuliza, wewe unalala hapa na unaona mashua yetu ni kuisha inaisha. In the mighty name of the Lord Jesus, your destiny helper is coming, your destiny helper is coming. Anakuja direct mahali ulipo. Nasema Yesu peke yake asiyelala na asiyesinzia, mwenye ni Alpha tena ni Omega, mwenye ni chanzo tena mwisho wa maisha yako. Anajua mahangaiko unayoyapitia na anajua kwenye unahangaikia, atakupata papo hapo, akuinue na anenee maisha yako. Akapanda na Yona amembeba, akakuja naye kwa watu wote. Sasa kila uso umekujamana, kila mtu anaona kifo, kila mmoja anaona kuisha kwake. Yona anawaangalia, yeye hana huzuni, yeye hana kilio, yeye haogopi kufa.
Akaulizwa, we mbona hauogopi? We mbona hauogopi na hata nikufa tunakufa? Akasema, mimi siwezi ogopa. Mwanzo mimi natumikia Mungu wa Israeli, na huyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrania, ni aliumba mbingu na hii bahari.
na nchi yote. Hawezi akakubali niishie kwa hii bahari. Hebu niguzie your neighbor, muulize, who is your God?
Miungu mingine yote imetupwa baharini, lakini Yona haogopi. Anawaambia, Mungu ninayemtumikia mimi ndiye aliumba mbingu na nchi na hata hii bahari. Hawezi kubali niishie kwa hii bahari, lakini makosa ni yangu ndio yanafanya mpitie haya yote mnapitia, kwa sababu Mungu alinena nami akaniambia Nineve wanaangamia, na mimi kwa sababu ni nabii wake akanituma niende nikawatabirie. Lakini nilipohesabu ugumu wa kwenda kuongea na watu wa Nineve, na hata sijui kabila na lugha ya Nineve, nikaona niingie kwa hii mashua yenu in the mighty name of the Lord Jesus. Nasema hiyo mashua ya waganga unashuka, hiyo mashua ya umaskini unashuka, hiyo mashua ya matatizo unashuka katika jina la Yesu. Mashua ya aibu utashuka, mashua ya magonjwa utashuka, mashua ya madeni utashuka, penda usipende, because your God is a destiny maker and your God is a destiny helper.
Watu wa Tarshishi wanaangalia Yona, hawaelewi ni nini anasema, hawashikani katika lugha wala hawashikani katika mawazo. Wanamuuliza, Mungu wako akaongea akakwambia ukija kwa hii mashua tukufanye nini? Mungu hakusema niingie kwa hii mashua.
I'm in the wrong ship. I don't belong here. Mungu alikuwa ameniambia niende niabiri mashua ya kwenda Nineve. Wakasema huyu jamaa labda ni depression ndio inamsumbua. Huyu jamaa labda ni stress na disorder of mental ndio inamsumbua. Hebu acha tufanye hivi na tuifanye kura na tufanye kura tuone itaangukia na yule kura itakayemwangukia itakuwa huyo tuletea hizi shida zote.
nani,
Karatasi zikaandikwa, moja ikaandikwa yes, zingine zikaandikwa no, zingine zikaandikwa no, zote zikaandikwa no, zikakujwa kujwa. Wamama wa merry go round, mnajua vile huwa mnaikuja mkitaka kujua ni nani atakula hiyo chama ingine. Wakakuja hizo karatasi zote zikawekwa kwa meza, wakaambiana chukueni. Watu wa Nineve wakachukua, watu wa Tarshishi wakachukua, wakachukua, wakachukua. Yona akaona zitaisha, na yeye pia akachukua. Kenye Yona alichukua kalikuwa kameandikwa yes. Nigusie hiyo neighbor, mwambie ni wewe uko nako, mwambie ni wewe uko nako, mwambie ni wewe uko nako. Mungu anakupeleka kwenye alitaka, Mungu anakuelekeza kwenye anataka. Ni wewe kameangukia, ni wewe uko nako. Kaukandike yes, ni wewe nako, wewe niwe Mungu anapeleka kwenye anataka. Yona alipofungua kake akaona ndio kameandikwa yes, akakakuja tena kwa haraka. In the mighty name of the Lord Jesus, usiogope watu wa Tarshishi tena, hawana uwezo na mamlaka juu yako, hawana uwezo na nguvu juu yako. Usipowaamurisha hawatapigana tena na maisha yako. Usipowaelekeza hawana uwezo wala nguvu kinyume nawe. Yona kamemwangukia. Watu wote wa Tarshishi wanaambiana, hebu nione yako, inasema no, hebu nione yako, inasema no, wacha nione yako, inasema no.
Yona, wacha tuone yako. Ya Yona inasema nini? Sijui kama naongea na Yona. Unajua kama ningeulizwa ningesema ni heri Yona kuliko Nuhu. Nuhu amefuata sheria za Mungu na ameenda ameanza kukata miti akitengeneza safina. Anabeba miti na vijana wake watatu na bibi yake na watoto wao. Wanakuja kutengeneza safina. Anajua tu baada ya hii safina kuisha, baba yake atanyeshewa na mvua, atauawa. Mama yake atauawa na hiyo mvua. Madugu zake na madada zake wataangamia.
Lakini Yona moyo wake umebeba watu wote wa Nineve. Moyo wake haupendelei mtu wala haujipendelei mwenyewe.
Ako wapi Yona? Naongea naye siku ya leo. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, hiyo mashua unashuka. Hapo mahali kuna mahangaiko, hapo mahali kuna mawimbi, hapo mahali kuna shida, hiyo safari yenye haiendeki,
hiyo bahari yenye imechafuka, kwa hizo pepo zenye zinakurudisha nyuma, in that situation which has permanently contained you, in the mighty name of the Lord Jesus, I say and I predict and prophesy, you shall be cast out of it in the mighty name of the Lord Jesus. Utatolewa hapo katika jina la Yesu Kristo. Naomba kura ikuangukie, naomba kura ikuangukie, naomba kura ikuangukie kutoka kwa ndoa zenye za kuvunjika, naomba kura
Ikuangukie kutoka kwa aibu na masumbukano na mahangaiko, naomba kura ikuangukie kutoka kwa roho wa utasa na umasikini, naomba kura ikuangukie kutoka kwa vita na uganga na uchawi, naomba kura ikuangukie kutoka kwa laana na vifungo vya wazee wa wazee wa wazee, naomba kura ikuangukie. Somebody say, kuanzia leo ninashuka kwa hii mashua katika jina la Yesu. Nashuka kwa hii mashua ya aibu, kwa mashua ya magonjwa, kwa mashua ya ARV, kwa mashua ya high blood pressure, kwa mashua ya hypertension, kwa mashua ya magonjwa ya figo. Na hama kwa hii mashua, na nisipohama nahamishwa cha lazima katika
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yona anaulizwa, unataka tufanye nini? Mpaka hapo kura imekuangukia, unataka tufanye nini? Yona anawaambia sasa, as far as ni mimi nimeleta hii disaster kwenu na nimewahurumia sana, hata hivyo mmetupa mali yenu yote. By the way, nikiingia kwa hii mashua ilikuwa imejaa. Nimewahurumia sana. Sasa fanyeni hivi, nichukueni mnitupe baharini. Somebody repeat after me. Sema waganga wote na wachawi, nichukueni mnitupe nje ya mashua yenu. Sema laana zote na vifungo, nichukueni mnitupe nje ya mashua yenu.
Sema maroho za maskini na madeni, nichukueni mnirushe nje ya mashua yenu. Sema maroho za kukataliwa na kupuuzwa, nichukueni mnirushe nje ya mashua yenu. Nimekaa hapa ya kutosha, nimesumbukana ya kutosha, sikai tena katika mashua yenu. Yona akawaambia, nichukueni mnitupe baharini, msinihurumie, manake Mungu ninayemtumikia ndiye ameumba mbingu na hii bahari na nchi, hatakubali niangamie hapa. In the mighty name of the Lord Jesus, natangaza ukitemwa katika bahari, kuna samaki imekugojea, inajua kwenye Bwana yako yuko. Kuna samaki imekugojea, inajua kwenye kazi yako iko. Kuna samaki amekugojea, anajua kwenye maisha yako yanaelekea. Kuna samaki amekugojea, anajua mahali utasaidikia. Kuna samaki amekugojea, anajua mahali passport yako imefungiwa usiende ng'ambo. Somebody, natangaza katika jina la Yesu, na wakurushe nje ya mashua. Sema wanirushe nje, sema wanirushe nje, sema wanirushe nje. Sitakaa kwa vifungo zao tena, sitakaa kwa mashua yao tena, sitakaa kwa mahangaiko yao tena. Jehova, vuruga roho zao, wanirushe nje. Nimechoka kukaa nao, nimechoka kusafiri nao, nimechoka kukaa nao. Tumana hapa nilipo, ingawaje nimejificha, nikujiwe,
nirushwe baharini. Sijui kama kuna mtu nahubiria siku ya leo. Sijui kama kuna mtu nahubiria siku ya leo. Hebu somebody angalia mahangaiko unayoyapitia. Hebu angalia mahangaiko unayoyapitia. Angalia mahangaiko unayoyapitia. Juzi nilienda kwa boma fulani Meru. Kwa hiyo familia watoto wanazaliwa wakiwa abnormal. Nikaenda nikauliza Roho wa Mungu ni nini kinaendelea katika ile boma. Maanake watoto ni wengi wamezaliwa wakiwa abnormal, tena complete abnormal. Nikaenda nikaambiwa huyo nyanya yao alipoolewa hapo, mother in law alimtesa sana. Na alipomtesa kwa sababu alikuwa anamfukuza kila usiku kila usiku, huyo nyanya alikasirika na akasema, hivyo unanisumbua wewe, wale wote waliotoka katika hilo tumbo lako na uzao wao wote hautawahi pata amani na hata milele. Akaenda akachinja buzi, akachinja buzi, alitwist shingo hivi, kichwa kikaangalia nyuma, akaichinjia na huku nyuma. Sasa hiyo damu akaimwaga kwa hiyo shamba, shamba yenyewe ni kubwa, akamwaga kwa hilo shamba. Tena hiyo yule buzi aliyemchinja alikuwa na mimba, akakata tumbo, akatoa yule mtoto, akamchoma kwa kisu, akamdunga mara nyingi, na akasema hivyo ndivyo watoto wa hii boma watakavyodungwa na shetani. In the mighty name of the Lord Jesus. Kama umebebwa na mashua kama hizo,
nasema wakuchukue, wakurushe baharini, wakuchukue, wakurushe baharini. Wewe sio babu yako, wewe sio nyanya yako, wewe ni wewe. Kuanzia leo nakutabiria, dhambi za baba yako zitalipishwa baba yako siku ya kiyama. Dhambi za nyanya yako zitalipishwa nyanya yako siku ya kiyama. Dhambi za babu yako zitalipishwa babu yako siku ya kiyama. Kuanzia leo Jehova akutumie samaki ikuelekeze kwenye anataka. Usibebwe tena na hiyo Mashua yenye uliwekwa na mapenzi ya watu, yenye uliwekwa na akili za watu, yenye uliwekwa kwa shida za watu.
My goodness. Nikatembea kwa kazi ya mtu mwingine. Madam alikuwa na wholesale. Ilikuwa inafanya vizuri sana. Pastor alitangaza akasema kuna emergency fundraiser na inafaa ifanywe next Sunday. Kwa sababu alijua yako na pesa, akamsimamisha. Akamwambia simama, hiyo next Sunday nataka wewe ukuje na 100,000 kwa sababu uko na pesa nyingi. Yule dada akiwa amesimama akasema naomba nipewe microphone 1 minute. Akaambia pastor, hiyo kazi yangu naona saa hii inaenda na loan. Na ikiwa na loan hivyo, aki I'm not in a position to where I can contribute 100,000 Kenya shillings. Na kuomba tu nihurumie, na kuomba tu nihurumie, na ukubali tu kile nitakuja nacho ukipokee. Pastor akajibu akasema kama hautaleta 100,000 hiyo kazi yako ishuke kutoka kwa wholesale mpaka kwa kibanda. Lakini najua kuna watu wako hapa wamebebwa na mashua. Najua kuna watu wako hapa wamebebwa na mashua. Wholesale ikaanza kuisha. Wholesale ikaanza kuisha. Wholesale ikapungua, ikakuja ikakuwa duka. Ikakuja duka ikapungua, duka ikapungua, duka ikapungua. Kwa bahati mbaya ama nzuri akapewa namba yangu. Akaambiwa unaona huyo, na ninapenda wale watu hutoa ujumbe kama huo. Ukienda hapo atakuombea ombi moja, bora tu umeamini iko hivyo. Na si lazima ataombe bila pili. Akanikujia kwa huduma na mkate na sukari kilo 1 na majani ya Kericho ile paketi dogo na kahawa ile namba 1 kale gatanyuikaga, kwa sababu vitu za aina hiyo ndio zilikuwa kwa duka yake. Aliniletea unga ya ndovu. Nikaziangalia hivi nikamuuliza unatakaje? Akaniambia hizi ni kazi yangu ndio inaisha. Hiyo kazi iko wapi? Kazi iko Kayole Nyando. Aha. Hebu niambie fulani ni nani? Akaniambia huyo alikuwa pastor wangu. Ni nini mlifanyana? Kwa nini moyo wake una ghadhabu nyingi hivi? Alinitisha 100,000 na sikuwa na uwezo wa kuzipata. Sasa aliniambia kazi yangu itaisha from wholesale kwa kibanda. Na nikiangalia kabisa hapo ndipo naelekea. Sasa nimekuletea hizi uombee kazi za mikono yangu. Aki, nampa mashua zote zenye umeingishwa na mapenzi ya watu. Mungu awaweke roho mbaya, wakutapike, wakuteme nje ya hiyo mashua, wakutupe nje ya hiyo mashua, uanguke mikononi mwake Mungu,
Akupeleke kwenye ulikuwa unaenda. Huyo dada alienda kwa hiyo kanisa na wholesale, akaenda akalaaniwa in the mighty name of the Lord Jesus. Nasema mashua ya laana zote zilizoachiliwa, zilizoachiliwa kwa hewa, zilizoachiliwa kwa maombi, zilizotumwa kwako kwa maji, zilizoletwa kwa pesa, zilizoletwa kwa chakula, kwa mavazi ama kwa viatu, angani ama mashimoni, zote Jehova akushukishe. Kwa hizo mashua Jehova akushukishe, uende na maisha yako, uende safari yako, Mungu akufanyie atakavyo katika
jina la Yesu Kristo. Juzi tena nikaenda Kenyatta, nikaenda 5th floor. Hapo sijui third floor, 5th floor, can't remember well. Hapo ndipo watoto walio na sukari, watoto wanagojeka diabetes nowadays wamewekwa. Nikaenda nikapata mtoto ni cancer, sio diabetes. Kapata mtoto amegojeka cancer, hili jicho limetokea hapa, lote liko hivi nje. Na ni kubwa sana, hata sijui ni kama ya mnyama gani, kama ya ndovu, kubwa sana kuliko wote vile linatoshana. Nikamwangalia hivi, nikauliza Mungu, huyu mtoto maisha yake yanaelekea wapi? Mungu akanipatia confirmation, lazima akufe. Nilipoambiwa lazima akufe, moyo wangu ukaumia sana. Na hata siku anaenda kuangalia huyo mtoto, nilikuwa nimeenda kuombea mtu mwingine. I thank God, mwenye nilikuwa nimeenda kuombea alitoka. Na pia alikuwa kwa hiyo condition, lakini Mungu amempatia afueni. Mungu ananiambia huyo mtoto lazima akufe. Nauliza Mungu, ni kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa Baba? Kwani huyu mtoto ni dhambi gani ametenda? Mungu akaniambia huyo mwanamke alivunja ndoa ya pasta. Aling'ang'ana sana aondoe bibi ya pasta ili yeye apendwe. Bibi ya pasta maombi walioenda kuomba yalifunga uzao wake, na kama atazaa
Atazama hangaiko. Akinikangalia huyo mtoto, nikauliza Mungu, jina ya huyu pastor inaitwa nani? Akaniambia it's so and so. Nikamuuliza huyo dada, unajua fulani fulani? Akaniambia ndio. Huyo ni nani? Huyo alikuwa pastor wangu. Ni kwa nini mnavurutana naye? Ni nini mnaulizana naye? Akaniambia pastor alinitaka cha lazima na nikakubali kulala naye, na yeye ndiye baba ya huyu mtoto. Nikamwambia Mungu ameniambia huyu mtoto atakufa kwa sababu ulivunja nyumba ya mchungaji. Akili unaambia mtu aliye mahali hapa, hata kama nini ulifanya, aki Mungu wangu aliyeniita akanichagua, hata kama ni nini ulifanya, hiyo dhambi ya kusamehe na ushuke kwa hiyo mashua. Somebody inua mkono, inua mkono wako, naenda kuimba, naenda kuimba, hata simama kwa miguu, hata simama kwa miguu. Nataka tuingie nawe, nataka tuingie nawe katika hii chorus, nataka tuingie nawe na wimbe kama kiumbe kilicho hai. Nataka Mungu atusamehe, na ninataka Mungu atusamehe, nataka Mungu atusamehe dhambi tulizotenda na tutoke kwenye hiyo mashua. Labda wewe ulijiingiza kwa hiyo mashua kwa sababu ya utovu wa akili, kwa sababu ya utovu wa kufikiria. Mambo yamekuwa ni mabaya, aibu imekupata, masumbukano yamekupata. Usinitoe online, wacha tuombe na watu wa online. Najua Mungu aliye mwaminifu na mtakatifu atatembelea mtu aliye mahali hapa. Najua tumemwasi Mungu kwa hali zote na kwa njia na kwa mambo yote, lakini Mungu aliye mwaminifu na mtakatifu, na leo naomba tu akuhurumie. Labda ulipigana na huyo mother in law, labda ulibishana na huyo baba yako, labda ulipigana na huyo mama yako, labda ulinukiana na watu waliokuwa na nguvu kuliko wewe, labda ulifungwa na huyo nabii, labda ulifungwa na mchawi ama mganga. Leo naomba Mungu akusamehe, na leo naomba ukuu wake Mungu na neema zake zikuwe juu yake. Pita nichezee, ninasema Mungu yuko hapa, nichezee Mungu yuko hapa. Ninasema, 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 ninasema hivyo hivyo, tuende. Somebody fungua moyo wako. Huu wimbo ni wa mtu anaitwa Build Mishori, mchungaji wa Tanzania, anayenibariki sana moyoni mwangu. Jehova, tunaenda kusema mbele zako. Moyo wako baba yangu umejaa huruma, moyo wako baba yangu umejaa msamaha, hauwezi kunitupa nikataa milele. Ninasema shida zangu kwako, nimetoka mbali, nimejaa na dhambi na laana zote zinanitesa. Niende kwa nani? Niende kwa imba nani? Uliza, nimwambie nani? Nimweleze nani? Sina baba zaidi yako wewe. Imba nami, sema moyo wako baba yangu, moyo wako baba yangu umejaa huruma, umejaa huruma. Moyo wako baba yangu, moyo wako baba umejaa msamaha, umejaa msamaha. Hauwezi kunitupa, hauwezi kunikataa milele, nikataa milele. Ninasema shida zangu, ninasema shida zangu kwako. Mwambie nimetoka mbali baba, nimetoka mbali, nimejaa vidonda, nimejaa vidonda na dhambi na laana, na dhambi na laana zote zinanitesa, niende kwa nani baba yangu? Niende kwa nani? Nimweleze nani? Nimweleze nani? Sina baba zaidi yako wewe. Imba nami, sema, ninasema, twende, ninasema, twende. Ninasema, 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 sitanyamaza, sitanyamaza. Sina baba mimi, sina baba zaidi yako, zaidi yako. Ninasema shida zangu kwako. Imba tena, ninasema, twende nawe, one to go. Ninasema, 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 Nyamaza. Moyo wa baba kwa mwana, moyo wa baba nataka niuone, nataka niuone. Ninasema shida zangu kwako. Moyo wako baba yangu umejaa huruma, moyo wako baba yangu umejaa msamaha, hauwezi kuniacha nikataa milele. Ninasema shida zangu kwako. Somebody, nataka uingie moyo wako kabla hatujamaliza hii chorus. Nataka uingie kwa moyo wako na ujiangalie, usiombe kwanza. Nataka uingie kwa moyo wako, uangalie mizigo uliyobebana nayo. Usiombe kwanza, usiombe chochote kwanza. Nataka uangalie mizigo uliyobebana nayo ndani yako. Hebu angalia kwenye ulipelekwa, angalia mashua zenye umewekwa. Hebu angalia vile umefungwa, angalia mashua zenye umewekwa, angalia mahangaiko ulio nayo na mashida ulio nayo. Kwako. Twende nawe mtoto wa dunia. Mtoto wa dunia akikosa mahitaji, akikosa mahitaji, ataenda kwa baba yake, ataenda kwa baba yake aliyemzaa, aliyemzaa, amweleze tabu zake, amweleze tabu, amweleze mateso yake, amwambie mateso yake, maana hana mwingine zaidi yake, zaidi yake. Yeah. Mwambie hata mimi mwana wako, hata mimi mwana wako, nikishikwa na tabu, nikishikwa, niende kwa nani? Niende kwa nani zaidi ya wewe? Zaidi. Usinichoke, mwambie usinichoke, usinichoke Mungu. Nisikie niliapo, nisikie niliapo. Sina baba zaidi yako wewe. Sema hata mimi mwana wako, hata mimi mwana nikishikwa na taabu, niende kwa nani baba yangu? Niende zaidi ya wewe, zaidi ya. Usinichoke Mungu wangu, usinichoke, nisikie niliapo, nisikie. Oh, oh, oh. Nina baba zaidi yako wewe. Imba nami tena, ninasema kila mmoja twende. Ninasema, sema ninasema, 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 sema sitanyamaza, sitanyamaza, sina baba, sina baba zaidi yako, zaidi yako. Ninasema shida zangu, sina wa kueleza. Ninasema shida zangu, sina wa kusaidia. Ninasema shida zangu, sina wa kueleza. Ninasema shida zangu, sina wa kunifungua. Ninasema shida zangu, sina wa kulilia. Ninasema shida zangu, sina wa kunisikia. Ninasema shida zangu, sina wa kunivuta. Ninasema shida zangu, machozi niliayo, ninasema shida zangu kwako. Mtoto wa dunia akikosa mahitaji ataenda kwa baba yake aliyemzaa, amweleze tabu zake, amwambie mateso yake, maana hana zaidi yake yeye. Hata mimi mwana wako Michael, nikishikwa na tabu, niende kwa nani Master zaidi ya wewe? Usinichoke, usinichoke Baba, nisikie niliapo, sina baba zaidi yako wewe. Maitho makwa hamwe na ngoro yakwa ciagaga hinya, njetereirio irĩkanĩro, nĩndĩyũragia Ngai wakwa ũgoka rĩ, ũgoka rĩ Ngai ũnyamarũre, Baba na ũnyũmĩrĩrie. Maitho makwa hamwe na ngoro yakwa ciagaga hinya, njetereirio irĩkanĩro, nĩndĩyũragia Ngai wakwa ũgoka rĩ, ũgoka rĩ Ngai ũnyamarũre, Baba na ũnyũmĩrĩrie. Ndũire njũthĩrĩirie mũthĩ wonokio waku, ngoro ĩcayaga Baba niĩ njetereire, no nĩnjũĩ wega we ndũngĩthinĩkania, no nĩnjũĩ wega Ngai, Ngai wĩna ũteithio wakwa. Mahinda mangĩ thũ cinjaragĩrĩra, andũ arĩa athũri metereire thinĩkane, mang'ung'uanaga me hamwe mebangaga gũthinĩkania, nĩguo Baba njũrĩre. No niĩ nĩ kaba ndũre ihingo-inĩ cia Ngai wakwa, ndĩ mũrangĩri kũrĩ ndũre na rĩa, nĩ kaba ndũre, nĩ kaba ndũre ihingo-inĩ cia Ngai wakwa, ndĩ ũcimani Ngai, ndĩ mũrangĩri kũrĩ ndũre na rĩaganu, nĩ kaba hũthio, nĩ kaba hũthio maitho-inĩ ma andũ aingĩ, kũrĩ kĩa kĩene nyanangithie muoyo ũyũ. Ndũire njũthĩrĩirie mũthĩ wonokio waku, Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ngoro ĩcayaga ngwetereire, Lord, ngwetereire mũno Ngai, torĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkĩe Ngai, we ndũngĩthinĩkania, niĩ nĩnjũĩ wega Ngai wĩna ũteithio wakwa, no ndĩciragia ũhoro waku ndĩ o toro, ngaũthugunda hĩndĩ ĩrĩa hurũkĩte, ũkanunumũkia kĩroko kĩrĩa kĩnene, kiugo gĩaku Ngai gĩkanjiyũria hinya. Tenda jambo jipya nikufahamu ulilonena litimilike. Tenda, tenda jambo jipya nikufahamu, nikufahamu ulionena, ulionena yatimili. Sasa ongea na Mungu, mwambie akutoe kwa hiyo mashua, mwambie akutoe kwa hiyo mashua, mwambie tu asikubali ulale hapo leo, mwambie tu asikubali ulale hapo leo. Ni mashua ya machungu, ni mashua ya mashida, ni mashua ya mahangaiko, ni mashua ya kudharauliwa. Ambia Mungu tu asikubali ulale hapo, mwambie tu nakulilia, Mungu wangu nakulilia. Hamu ulilonena yatimilike, adui zangu Kutese. Njoo unifufue Bwana, njoo unifufue kama mwanao, unirudishe Bwana, unirudishe zizini mwako, zizini mwako. Wewe ulisema Bwana, wewe ulisema utatenda jambo ili nikuone, ili nikuone, nikufahamu, nikufahamu. Kasema nisahau, kasema nisahau na yaliyopita, na yaliyopita, utatenda mapya, utatenda mapya, nikuamini, nikuamini, nitenda tena jambo jipya Baba. Nena na Mungu, mwambie akushukishe kwa hiyo mashua. Mwambie hautaenda tena katika mashua ya uganga, hautaenda tena katika mashua ya uchawi. Mwambie hautaenda tena katika mashua ya shida na kilio. Mwambie hautaenda tena katika mashua ya kudharauliwa na kukataliwa. Mwambie umekataa mashua ya machozi katika ndoa yako. Mwambie umekataa mashua hiyo ilisema ndoa yako inavunjika, yenye ilibeba ndoa zingine ikazivunja. Mwambie Mungu unashuka kwa hiyo mashua. Mwambie unashuka kwa mashua ya kuvunja kazi zako. Mwambie unashuka kwenye mashua ya kuharibu maisha yako. Kufahamu ulionena yatimilike, tenda jambo jipya nikufahamu ulionena yatimilike. Thank you Bwana wa majeshi. Sikiliza mtu anayeomba katika nyumba yako Bwana wa mabwana. Maana najua wengi wamebebwa na mashua nyingi za mahangaiko, na hata wenye hawajaingia, wenye wanajifanya hawako bado hapo ndani. Bwana wa majeshi, nchi yetu imekumbwa na mahangaiko na matatizo mengi. Bwana wa majeshi, hata aliyekuwa rais wetu tuliyemheshimu kwa nyoyo zetu, Bwana wa majeshi, tuliyemchagua kwa kumpenda, Bwana wa mabwana, hata naye Bwana wa majeshi amejawa na mahangaiko. Hata naye sai ako juu ya magari, bado anafanya kampeni ya unga. Kenya imekuwa nchi ya machafuko, Bwana wa majeshi. Onareu maeno maruru kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Mungu wa neema na rehema, najua kinachotafutwa katika nchi ya Kenya. Manake mwezi wa 8 na mwezi wa Disemba lazima damu nyingi sana imwagike, Bwana wa majeshi. Kama ndio inahangaikiwa na mahangaiko hayo yaliyo juu hivyo, Bwana wa majeshi, tumekataa na nchi yetu teule, Bwana wa majeshi. Wewe ndio uliona tuzaliwe katika nchi, tukae hapa, tulelewe hapa. Mungu wa neema, mababu za mababu yetu walikuwa hapa, Bwana wa majeshi. Mahangaiko ya mauaji na kafara nyingi zimefanywa katika nchi hii, Bwana wa majeshi. Mungu wa neema, ni watu wengi saa hii wamekatika shingo makaburini, wenye walipelekwa pale kwa njia isiyostahili na njia isiyofaa, Bwana wa majeshi. Tunakemea umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya. Tunakemea makafara katika nchi ya Kenya, Bwana wa majeshi. Madhabahu yote yaliyoinuliwa kinyume na nchi ya Kenya tunayavunja vunja, Bwana wa majeshi. Tunakomesha maandamano hayo katika jina la Yesu Kristo. Tunakomesha ufalme wote ulio kinyume na mapenzi yako, Bwana wa majeshi. Kama yale maandamano yametokana kwako, tunaomba yainuke na yaongezeke, Bwana wa majeshi, na watu wengi waende. Lakini kama si yako, Bwana wa majeshi, yavunja vunja, yaondoke na yasahaulike katika jina la Yesu Kristo. Wacha wema, neema na rehema zako zitoshe na kibali chako kitoshe, Bwana wa majeshi. Inuka ujidhihirishe, Bwana wa majeshi. Na kuomba kwa sababu ya watu wako, na kuomba kwa sababu ya kanisa lako, na kuomba kwa sababu ya watumishi wako, na kuomba kwa sababu ya taifa lako Kenya, na kuomba kwa sababu ya kanisa lako, Bwana wa majeshi la Kenya. Mungu wa neema na rehema, tazama uone mahangaiko yaliyoingia wachungaji. Kila mmoja anawinda pesa, fedha na dhahabu. Hakuna mtu anayewinda uhai za watu tena. Tuwapeleke mbinguni, Bwana wa majeshi. Mungu wa neema na rehema, imefika kiwango kinyaici
Mwathani arogocwo na itharia, Mwathani arogocwo atunyani, Mwathani arogocwo na henania, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo nĩtuĩkĩte ya itheru, Mwathani arogocwo yatuĩkire ya itheru, Mwathani arogocwo nĩtuĩkĩte ya itheru. Ngai wakwa Mwathani mwega mũtheru na mwĩhokeku na muuma andũ, kama vile uishivyo milele Bwana Mungu mkuu wa majeshi, tunakuomba ukomeshe uovu wote ulioinuliwa kinyume nasi, tushukishe katika mashua ya kuvumaniwa Bwana wa majeshi na mahangaiko ya hii dunia na matatizo ya hii dunia. Utukufu wako na utoshe na kibali chako kitoshe, uweza wema wako, neema, rehema zako, faraja na fadhili zako, na utakatifu na utukufu wa jina lako kubali zitoshe. Kama vile ulivyo mwema, mwaminifu na mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na usiyepungukiwa nalo jambo ama nacho kitu, jiinue na ujidhihirishe na ujitukuze. Wacha kibali chako kitoshe, uweza uaminifu wako na utakatifu na utukufu wa jina lako zitoshe. Kama vile ulivyo mwema, mwaminifu na mtakatifu, tenda udhihirike na uonekane ukiwa Mungu na ukiwa Bwana. Tetea watu wako Bwana wa majeshi, washukishe na utumane, watoshwe baharini, watolewe kwenye mashua hizo zimewabeba Bwana wa majeshi. Mahangaiko yaishe na shida na kilio na machozi na vifungo na matatizo na masumbukano na masaibu ya kila aina yaondoke, maana ni Mungu na ni Bwana. Utakatifu wako utoshe na neema na rehema zako zitoshe. Kibali na ukuu na uaminifu wako na utukufu na utakatifu wa jina lako zitoshe. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amina. Pata kuketi na Mungu awabariki. Washirika wetu wa online, Mungu awabariki. Up to next time tunaingia kwa mambo official ya kanisa. Mungu awabariki. Bye bye. Shalom.